أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن خفتم ألا تعدلوا في اليتامى وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا. Enyi ndugu, kidogo tukumbushane, kwa sababu kila tunapopita tukipata wasa, nasaha ni muhimu. Hizi nasaha zitakuja kutusaidia baadaye. Fulani bwana tunamshukuru katangulia mbele ya haki, lakini japo alivyokuwa akipata wasa, hata yupo kwenye kipando chake, basi alikuwa akifanya nasaha. Ameenda pahala akaona hoteli akapata fikra. Ni Sayyidina Saad radhiallahu ta'ala anhu alikuwa akiwaita sahaba akiwaambia, njoeni tumkumbuke Mungu walau saa, muda mchache. Wakamsemea kwa Mtume, anaihamasisha imani yako kwa muda mchache. Mtume alisema Mwenyezi Mungu amrehemu Saad, kwa sababu hata muda mchache hataki kuupoteza. Na ndo watu wa akhera kila saa na kila pahala wakienda kwenye sherehe, hapo hapo wanamtafuta waidhun yuauidhu nnas, mwenye nasaha wakumbushe watu. Na hivi ndio inavyotakiwa na ndio dini inavyotakiwa katika maisha. Hapa tunakwenda katika khutbatul Jumaa, lakini Ijumaa hii kishaisha biaunillah, tutakwenda mpaka kumtembelea moja kati ya wanaharakati wa da'wa. Tutaenda kumfanyia ziara ni Sheikh Haidar. Alhamdulillah ametupa mwaliko. Na kwa sababu anakaa pahala, hawa ni ahli zangu mimi, wake zangu hawa, basi kwa sababu naye ana wake wawili na anakaa pahala pamoja, na mimi nikaona nifanye hamu niende na wao, kwa sababu na wao pia aliwaalika, wacha twende pamoja. Lakini sasa wakati wa kwenda hapa nikakumbuka aya ya Mwenyezi Mungu inasema, ikiwa mtaogopea kutokufanya uadilifu kwa mayatima, yani namna mnavyoogopea basi vivyo hivyo ogopeni kutokufanya uadilifu kwa wanawake. Mwaweza mkaoa mke zaidi ya mmoja, mkaoa wanawake wawili, mkaoa wanawake watatu, mpaka wanawake wanne. Lakini Mwenyezi Mungu asema wa in khiftum alla ta'dilu fawahida, mkiogopea hamtokuwa sawa, hamtokuwa na uadilifu, basi ni vizuri muishi na mke mmoja. Ukiingia hapo katika vikorombozo vya nahau utafikiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaona haya kukuambia ubakie na mwanamke mmoja, lakini wanawake mara nyingi mashaallah ni zaidi ya mmoja kama hiyo haja iko. Ibn Taymiyyah anasema hivi, kuna sharti tatu za mtu kuongeza mke, na hizi sharti ukizitekeleza wanawake hawana tabu, wanawake hawatokusumbua, kwa sababu nilivyokaa na wake wawili hawa, hii ni neema, na hata mwingine ajitahidi kuiga, na si kwamba hakuna watu wako zaidi ya sie, mtu ana wake wanne mashaallah.
Sharti ya mwanzo anasema ili uongeze mke, na hii sharti wengi tunaikosea. Sharti ya mwanzo kabisa istitaa. Sharti ya mwanzo ni istitaa, al-istitaa, uwezo. Na kimaanisha uwezo, yani si utajiri, lakini istitaa yani ile wa hali, una uwezo, wanawake watakula vipi, asiishi na njaa mwanamke, umgharamikie. Mwanamke atalala wapi, akipatwa na faraidhi zake za kisiha, ni mgonjwa, ni mjamzito, ana malaria, atauguzwa vipi, atahudumiwa vipi popote pale ambapo afya yake. Pia atavaa nini? Sababu jukumu la kumlisha na kumvisha na kumtunza ni jukumu la mwanaume. Isiwe una chumba kimoja, chumba kimoja tu, wenyewe wanaita single room. Una chumba kimoja, halafu hapo hapo utaka kuongeza mke wa pili, huyu bado mahitaji yake hujamweka sawa sawa, pamoja roho ile ya matamanio imo, lakini ina taratibu zake. Sasa wanawake nao waheshimiwe, sio wanyama. Sasa wanawake wasitolewe machozi, waenziwe. Sasa wanatuzaa na wanazaa dunia nzima, wamezaa manabii wa harum majarra. Kwa sharti ya mwanzo, mtu ukishakuwa, wanasema Kiswahili, una uwezo wa ile hela ya kubadilisha mboga, hili linaweza likakupelekea kuoa, kwa sababu nalo ni muhimu sana, nalo ni muhimu sana, al-istitaa. Lakini jambo la pili, ili upate kuongeza mke, ndugu yangu mpenzi, ndugu yangu Muislamu, ili upate kuongeza mke baada ya istitaa, jambo la pili, sihatul jasad, pia nguvu za kimwili. Na hapa tunaongea kinaya zile za kuwatosheleza kina mama. Leo kuna maradhi, diabetes imetula sana, sukari, hatujiwezi. Waswahili wanasema huyo mke mmoja nanga inapaa, ni aibu yani, na wanatustahimilia kwa imani walizokuwa nazo. Ya reti tusingewasomesha dini, ingekuwa wanatuchiti kila kukicha. Kwa hiyo mtu akiwa mbaba huyo ana uwezo wa kumkabili, unaongeza wake kutokana na nguvu yako ya kuweza kuwakabili. Hapa pia hili nalo inawezekana ukawa una nguvu ya mali. Kuna watu wanahukumu juu juu, yule bwana ana mali nyingi lakini haongezi mke, na wanawake wanajipeleka nioe nifanye hivi, lakini unakuta yule bwana ni mwadilifu, anajijua yeye hali yake hohe hahe. Kwa hiyo lazima awe na subira. Lakini jambo la tatu ambalo ameliamrisha Allah pia, al-adala, uadilifu, na si usawa. Uadilifu bwana takiwa. Uislamu hauna usawa, una adala, uadilifu. Uadilifu kwa kadri ya haja inavyohitajika. Na uadilifu mkubwa ni zamu kwa wanawake. Wanawake wapate zamu, wanawake wapate zamu kama wako sawa, na kama ndoa ilichungwa vizuri, hawakufichana, hakuna matatizo, lazima utapenda kumpa zamu. So ni jambo la wajibu. Ina maana zamu, wanasema hakuna ndoa ya mchana, ndoa ni usiku. Mchana unaweza ukaenda jaula zako za ziada, lakini zamu ni kulala naye jamban ala jambi, mshee pumzi pamoja, ameona. Lakini wanawake wengi maskini hawana zamu. Unamkuta mwanamke analalamika, asema mimi mume wangu mwisho saa 3 usiku afiki. Sasa wana hofu, wanamuogopa mke wake, na mara nyingine anamwambia mke kwa sababu kamuoa kisiri. Kwanza anasema usikubali ndoa ya siri, kiambia wacha nikuoe kwa siri afu baadaye nitadhihirisha. Usikubaliane na vitu kama hivyo. Sasa ndoa ya siri madhara yake ni mengi na ni makubwa, ni mengi na ni makubwa na ni mazito. Ndoa ya siri haipendezi. Kwa sababu unamkuta mtu anakuambia maneno yanajeruhi kwamba mimi siwezi kugombana na mama watoto wangu kwa sababu yako, na sipendi unitumie message, sipendi unipigie usiku, sababu mke wangu akijua utaniletea balaa kubwa.
Utaliletea shida kubwa. Sasa ni kwa nini ulipata kumuoa huyu mwanamke? Hili nalo ni jambo ambalo kidogo halijakaa uzuri sana, ni idhlali, ni udhalilifu kwa kiasi fulani, hususan kwa wanawake. Mwanamke lazima apate zamu, ndugu yangu Muislamu. Naam, tunaendelea ndugu yangu Muislamu. Kwa hiyo ni neema, ni neema ya hali ya juu, ni neema kubwa uke wenza. Na hapa hapa nipate dondoo kidogo. Wajua kwa nini hatufanyi uadilifu? Haya, nisikilize sasa. Wakati wa zawaji, husus ikhtiyari zauja, hatujawa mahodari kumteua na kumchambua mwanamke, bado hatujawa mahodari, kwa sababu nasaha za wengi katika wafundaji, wataalamu, unakuta kuna pahala zinatuelekeza lakini tunafeli. Utakuta mtu atakwambia, bwana, usiangalie mwanamke uzuri wake, usiangalie sifa zake, wewe angalia mwanamke mwenye dini. Angalia mwanamke mwenye dini. Ni kweli hata Mtume kashasema farfar bidhati din tarbati yadaka. Naam, angalia sana mwenye dini. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama alivitanguliza vitu, akaweka uzuri mbele, akaweka nasabu, akaweka kadha, kisha baadaye akaelezea, kwa sababu wako wenye dini zaidi ya sahaba. Abu Musa al-Ashari, imma Abdallah bin Mas'ud mmoja alioa moja kati ya sahabia, lakini ile sahabia alikuja kwa Mtume taratibu vita, alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, mimi naogopa kumuasi Mwenyezi Mungu juu ya mume nilokuwa naye, kwa sababu mimi simpendi, nikiona hata zile ndevu zake ndo nazidi kusikia chuki. Waswahili wanasema anakufa mtu na tai shingoni. Akamwambia ulilazimishwa? Asema sikulazimishwa, lakini asema ulilazimishwa hukumuona? Ambia naam, wazazi wangu waliniambia lazima uolewe na fulani. Mtume alimwambia yule bwana, talaqaha, hebu mwache huyo binti. Ndoa ile ilipata kuvunjwa. Sasa kuhusiana na masala haya ya kihisia, masala haya ni mambo muhimu sana. Jambo la mwanzo, ili mtu ampende mke na hata kama amemuongezea apate kumhendo kuwa sawa, asiwe mke wa zamani basi anamuona kama ukuta tena, au mke mpya hana haki, hana zamu, hana chochote. Kuna masala yafuatayo. Wataalamu wanatuambia mwanaume akioa asimuoe mwanamke kwa kigezo kimoja. Tunamzungumza sana mwanaume kwa sababu Kiswahili wanasema mwanamke hajui kupenda, na kweli labda hao wa siku hizi, lakini mwanamke mwenye heshima yake hajui kupenda. Mwanaume yoyote mara nyingi anamkubali, mara nyingi inakuaga hivyo, isipokuwa mwanaume akijiongeza katika baadhi ya mambo, masha Allah, anaweza akapenda, lakini si alimradi hajui kupenda apewe yule ambaye hata kidogo haendani naye. Watu wana klasi zao pia vile vile. Ndio maana huyu sahabia aliona sahaba huyu haendani naye namna kama hiyo. Sasa hapa dini ipo, lakini walishindwa. Kwa hiyo kitu cha mwanzo, ukioa kwa mwanamke usiegemee upande mmoja, au usimuoe mwanamke kwa kigezo kimoja. Hichi kigezo hakikutoshi wewe kuishi na huyu mwanamke, na kile kigezo mara nyingine kinaweza kikaondoka. Isipokuwa mwanamke, kitu cha mwanzo kabisa ambacho itakiwa muoe ni Mwenyezi Mungu katika aya aliyoisema, fankihu ma taba lakum minan nisai, fankihu ma taba, oweni wale walokupendezesheni, yani wale ambao mnaowapenda. Na wanawake tabaan, mashallah, ni wazuri, Na Mwenyezi Mungu awaongezee jamilati yao, ni warembo, wana kila aina, na wanawake vivyo hivyo wana design nyingi kweli kweli. Wanawake kila mmoja na sauti yake, kila mmoja na rangi yake, kila mmoja na kimo chake. Yani Mwenyezi Mungu kaleta design kwa design, kaleta weupe, kaleta weusi, kaleta wanene, kaleta wembamba. Sasa unapohitaji kufanya zawaji pale, angalia nani unayempenda. Kwa hiyo jambo la mwanzo, usiseme tu usitizame mwanamke, wewe angalia dini. Mimi nasema nasaha hizo zitakuponza. Kitu cha mwanzo kabisa, angalia kama Allah alivyosema. Shekhe kasema usitizame chochote, angalia dini. Allah anasema oa unayempenda. Sasa wewe fuata kwanza kauli ya Allah, ma taba lakum. Manake nafsi hizi zina maradhi bwana, na hawa wanawake wameitwa ni aya litaskunu ilaiha, ili tupoe. Na ili upoe lazima upate hotpot ambayo inaweza ikapoza nafsi yako. Kwa hiyo hizi nafsi zetu zilivyoumbwa, kuna baadhi ya wanaume wanasema yeye mzuka wake, hobi yake, anasema this is my hobby, hobi yake anapenda wanawake weusi weusi kweli kweli. Sasa huyu tunamshauri, kama wewe hobi yako ni mwanamke mweusi, kwa mwanamke mweupe ulitafuta nini kama hutaki mashakiri na kutusumbua? Kwa sababu hutopata utulivu hata kidogo, hata kwa bahati mbaya. Kwa sababu mara nyingi sana utakuta huyu alooa mwanamke mweupe na yeye anataka mweusi, akitoka barabarani akionana na mwanamke mweusi tu anaanza kugeuza shingo yake, na hii ni dhambi kubwa. Allah sema kulli lilmu'minina yaghuddu min absarihim, watu wahifadhi macho yao. Mwingine wanawake weupe wanamuua, ndo roho yake. Kiona wanawake wa Kihindi, wa Kizungu, wa Kiarabu, wa Kiswahili weupe sana, nafsi yake. Na mimi nishawahi kumuona mtu akanambia zamani, shekhe, yani mimi nikikutana na mwanamke mweupe akili yangu haiko sawa. Sasa wewe usitafute tena wa manjano wala wa bluu, kamtafute mweupe mpaka umpate, mpaka umpate. Jitahidi sana, usiwe na haraka, kwa sababu ukioa mweusi basi kila ukipita ukimuona mweupe roho yako. Lakini kuna wengine wengi, yeye maumbile yake anamtaka mwanamke mwembamba, hataki mwanamke mnene. Sasa kwa sababu tamaa yako ndio hiyo, basi hakikisha umoe yule mwanamke mwembamba, kwa sababu ukioa mnene utamnyanyapaa. Ndio yale maneno ya kuambiana ya kifedhuli, mke wangu mashallah, yani nikikumbatia kama nakumbatia pipa fulani hivi. Haya maneno sio mazuri, maneno ya fujo. Kila akiona wembamba anaanza kutizama, na mwingine anasema wembamba mimi nataka we wanene wanene, wenye maumbile mbali mbali. Basi wallahi jitahidi, usiambie oa huyu, usioe mwanamke wa kutafutiwa, tafuta mwenyewe Sheikh. Point huyu hasa, na ndo dini. Kwa sababu ukioa mwembamba na wewe unataka mwanamke mnono, basi atakapotokea mwanamke mnene, macho yako wanaita mutul aini, unatoa mijicho kila unapopita hivi. Alafu vile vile safari unakwenda hivi, mara umeona mwanamke mnene unageuza hivi na unaanza kuunganisha safari. Mtume hasemi uongo, anasema ya ma'shara shabab, vijana man istata minkum alba'ata falyatazawwaj. Anasema maneno mazuri haya, alokuwa na nguvu sasa au na uwezo aoe. Akioa, Mtume anasema lilghadhu albasar, kwanza bado kwanza atahifadhi macho yake na utupu wake, kile kitendo cha kuoa. Sasa kwa nini una mke lakini macho kodo kodo unapopita? Na mara nyingine usishangae mtu ana wake wanne lakini akaenda hovyo barabarani akawa anafanya uchafu. Akienda ofisini anashindwa kuwavumilia wanawake wa ofisini, anaanza kuwatongoza. Heshima yako haipo. Wallahi, ukimpointi mwanamke roho yako ikawa imependa na wewe umempenda, basi wanawake wengine unaona kama ukuta. Na mara nyingine mwanamke naye mwanaume naye mara nyingine, shekhe, nafikiri ni hapa Au mbele yake, mbele kidogo, mbele bado kidogo. Na mara nyingine pia vile vile mwanaume naye anaringa, anaweza akatakwa na mwanamke mpaka akamuuliza, wewe unanitakia nini mimi hasa? Kwa sababu hata mwanamke mara nyingine anajipitisha pitisha. Ndio hapo msikiti huo hapo. Msikiti huo hapo, tafuta njia urudi. Wanamkuta mara nyingine mwanamke mara nyingine anaogopa kujipitisha hovyo kwa mwanaume fulani. Kwa nini anaogopa? Kwa sababu anaona mimi nina uzuri gani wa kumshinda mke wake. Lakini mara nyingine wanakudharau, wanakuja kukusumbua kwa sababu wanajua hivi huyu baba hajui wanawake wazuri, yule mke wake utasema, vitu kama hivyo vinatokea. Kwa hiyo nasaha fupi, mambo kama haya ni mambo muhimu na yana ukweli ndani yake. Lakini mwingine pengine akabeza nasaha kama hizi, nasaha kuoa. Ndio maana hamna utulivu. Tulieni, msiwe na haraka. Maana watu kwa kulaumu, shekhe bwana, mimi mke nilooa sina raha naye, hata simpendi. Ndugu yangu, alikulazimisha nani? Mwenyezi Mungu ameshakupa taufiki. Taufiki ya mwanzo macho aliokupa, fikra na akili alizokupa. Kwa hiyo fakun hadiqa, kuwa mchambuzi, kuwa makini inshallah. Jambo jingine niseme tu, wanawake hawana tabu. Ingia left. Wanawake hawana tabu. Ni vizuri mara nyingi sana hawa wanawake hawa tukaishi nao kwa wema, sawa wanatuzalia watoto. Safari yetu hii inshallah, kama alivyosema, ni safari ya kwenda kwenye Ijumaa. Lakini basi nikajihisi kusema neno, nami nimesema na nimesikika. Wallahi kuna neema kubwa sana kama wanawake utawatengenezea mazingira mazuri. Maana kuna baadhi wanasema ili uishi vizuri wanawake zako wasielewane. Wanawake wakiwa na uadui na vita, wewe ndo unakaa vizuri. Hapana, haina maana hiyo. Bali mimi nasema watakumaliza. Huyu atahangaika kwa shirki kwa sababu wanaishi kwa uadui, wanapambana kwa shari. Lakini wanawake wakiishi kama ndugu, adui hana nafasi. Adui hana nafasi hata kidogo.